Watanzania, lakini pia niwashukuru madereva wote, niwashukuru wamiliki na waajiri wa madereva na Watanzania wote kwa ujumla kwa ustaarabu na uungwana ambao wameendelea kuonyesha wakati tukishughulikia swala hili. Ndugu zangu, tumeona ni vema Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini hasa katika wizara inayohusika na masuala ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, tuweze kueleza Watanzania juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali kuhusu malalamiko yaliyowasilishwa kutoka kwa madereva na wamiliki wa vyombo vya usafiri hapa nchini. Ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali kuhusu hoja na malalamiko yaliyowasilishwa kutoka kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi, madereva na wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hapa nchini. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulika na masuala ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, ikiwa ndiyo yenye dhamana ya masuala ya kazi na ajira nchini, katika kushughulikia malalamiko na hoja, mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022 ilikutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, madereva kwa lengo la kusikiliza hoja na malalamiko yao. Baada ya kupokea hoja hizo, serikali iliahidi kufanyia kazi katika kipindi cha siku 30 na kisha kutoa taarifa rasmi. Na katika kipindi hicho cha siku 30 kulikuwa kuna siku 90 za kuhakikisha kila kitu kiwe kimefanyiwa kazi. Ndugu wanahabari, katika kuendelea kuchukua hatua juu ya hoja zilizowasilishwa mnamo tarehe 8 mwezi Juni 2022, serikali ilikutana na viongozi wa vyama vya wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hapa nchini, ambao pamoja na kutoa majibu ya hoja za madereva waliwasilisha kero zinazowakabili katika uendeshaji wa shughuli za usafirishaji wa mizigo na abiria hapa nchini. Ndugu wanahabari, napenda kuwataarifu kuwa serikali imezifanyia uchambuzi hoja zote na malalamiko yote yaliyowasilishwa na pande zote mbili, na inapenda sasa kutoa taarifa kama ifuatavyo. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha madereva wanapatiwa mikataba ya kazi, kulikuwa kuna hoja ya kuhusiana na mikataba ya kazi. Viongozi wa vyama vya wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameahidi kutoa mikataba ya kazi kwa madereva kama kuzingatia ulazima wa kimkataba wa ajira ulioandaliwa na serikali na kushirikiana na wadau kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini pia mikataba ya kimataifa. Aidha, serikali imeendelea na zoezi la kufanya kaguzi jumuishi, yani kwa maana ya joint inspection, za kwa wadau wanaoguswa na sekta hii. Kaguzi hizi zimeanza kufanyika mikoa ya Dar es Salaam na zinaendelea katika mikoa yote hapa nchini. Zoezi hili litakamilika ifikapo mwezi Agosti mwaka 2022. Ndugu wa Tanzania, kuhusu mishahara ya madereva kupitia benki, ilikuwa kuna hoja hiyo pia kwamba mishahara yao wamekuwa wakipewa mkononi na kumekuwa na changamoto ya namna ya uwasilishaji wa mishahara. Sasa tukasema kwamba kwa sababu na wao walipendekeza mishahara yao ipitie benki ili kuweka uwazi lakini pia ushahidi. Wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wapo tayari kutekeleza jambo hili. Aidha, kwa kuzingatia kuwa sheria ya ajira na mahusiano kazini imeruhusu mwajiri na mfanyakazi kukubaliana namna ya kulipana mshahara ama kupitia benki, fedha taslimu, hundi au kwa mfumo mwingine yoyote ambao watakubaliana kwa mujibu wa sheria. Serikali inawashauri madereva kufanya makubaliano na waajiri wao kuhusu swala hili kwamba mshahara ni rahisi zaidi mfanyakazi atapewa kwa mfumo gani, lakini mifumo hiyo ndiyo ambayo imeelezwa. Unaweza ukawa kwa benki au fedha taslimu, na kwa kuna ushahidi wa malipo na payroll ambayo imethibitika, na hata kama kesho ikihitajika kuhakiki, uwezekano huo uwepo, na iwe mfanyakazi awe anaweza kupata ushahidi wa ulipwaji wa mshahara wake. Kwa hiyo hili tunaomba pia madereva lakini pia waajiri, na kwa sababu tulikubaliana liende likafanyiwe kazi. Ndugu wanahabari na Watanzania, Kuhusu swala la bima ya afya pia ilikuwa ni moja ya hoja pamoja na fedha za NSSF kwa maana ya mifuko ya hifadhi ya jamii, pensheni kwa wastaafu. Wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameahidi kuzingatia matakwa ya sheria kwa kuwasajili wafanyakazi wao wote katika mifuko ya hifadhi ya jamii, yani NSSF na WCF, mfuko wa fidia kwa mfanyakazi, na wakiwemo madereva, na kuwasilisha michango yao kwa wakati. Aidha, serikali imeelekeza suala hili likamilike ifikapo tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2022. Aidha, kuhusu swala la bima ya afya, kwa kuwa ni swala la makubaliano, wamiliki wapo tayari kukubaliana na madereva kuhusu utekelezaji wake, na serikali itaendelea kutoa elimu kwa madereva kuhusu umuhimu wa kuwasajili katika mfuko huo. Ndugu wanahabari na Watanzania mnaonisikiliza, kuhusu swala la matumizi ya speed governor badala ya VTS, wamiliki nao wana mtazamo sawa na madereva kuhusu changamoto za matumizi ya VTS. Hivyo mamlaka zinazohusika zimeelekezwa na ofisi ya Waziri Mkuu kufanyia kazi swala hili kushirikiana na wadau wa sekta husika. Kwa hapa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano itatoa na yenyewe pia maelekezo namna gani ambavyo swala hili linashughulikiwa, ikiwa ni pamoja na taasisi mbalimbali ikiwemo LATRA na vyombo vingine husika vya serikali katika kuhakikisha jambo hili linaangaliwa na kwa kuwashirikisha wadau ili tuone jipi lililo bora zaidi ili kuendelea kulinda uchumi lakini pia kazi na staha katika maeneo hayo na kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika utekelezaji wa majukumu haya, kwa sababu sisi serikali tunawategemea sana hawa wote, waajiri, wamiliki, lakini pia madereva, wote ni muhimu katika ujenzi wa taifa letu. Ndugu wanahabari, kuhusu posho za usafiri za ndani na nje ya nchi na mileage za safari, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wamepokea hoja hii na wameahidi kuendelea kufanya majadiliano ya pamoja na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, madereva na kufunga mkataba wa hali bora kwa lengo la kuboresha posho na maslahi mengine ya madereva kwa kuzingatia utofauti uliopo baina ya mwajiri mmoja na mwajiri mwingine. Ndugu wanahabari na Watanzania, kuhusu utaratibu wa kupakia na kushusha mafuta na gesi, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wanaliona swala hili lipo kwa mujibu wa utaratibu ulio wazi, na hivyo watahakikisha elimu inaendelea kutolewa kwa madereva ili kuwapa uelewa na namna ya swala hili linavyosimamiwa. Aidha, serikali imeelekeza mamlaka zinazohusika kufanyia kazi kwa kushirikiana na wadau na kwa kuzingatia muda uliopangwa. Ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania, kuhusu utaratibu wa kusafirisha sumu, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wanao mtazamo kuwa sulfur sio sumu. Hata hivyo, serikali imeelekeza mamlaka husika ifanyie kazi hoja hiyo ili kujiridhisha na ukweli wake kwa lengo la kuwawezesha kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo hii kazi tumeitaski pia ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kuweza kujiridhisha katika maeneo hayo, kwa sababu ni swala la kisayansi linahitaji kufanyiwa uchunguzi, na baada ya hapo serikali itasimama katika upande wa kuhakikisha haki inatendeka kwa kila mmoja. Ndugu wanahabari, kuhusu ubovu wa magari, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameona ni muhimu kwa jeshi la polisi likaendelea kusimamia swala hili ipasavyo ili kuhakikisha magari mabovu hayahusishwi na hayaruhusiwi kufanya safari ndani na nje ya nchi, na hatua kali ziendelee kuchukuliwa kwa wamiliki watakaobainika kutumia magari mabovu ili kupunguza adha na usumbufu kwa madereva, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama katika barabara zetu kwa wakati wote na kuepusha ajali, lakini pia kuepusha vifo visivyokuwa vya lazima na kuepusha hata ulemavu usiokuwa wa lazima na upotevu wa mali au uharibifu wa barabara na mali. Ndugu wanahabari, kuhusu kuanzisha kanzidata ya madereva, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameona umuhimu wa hoja hii, hivyo wameiomba serikali iharakishe ukamilishwaji wa kanzidata hizo ambavyo pamoja na mambo mengine itawezesha sekta husika kuwa na madereva wenye sifa stahiki. Hata hivyo, tayari serikali imeanza zoezi la usajili wa madereva wa mabasi na utaendelea kwa madereva wa malori na vyombo vingine vya usafirishaji. Hivyo nitoe rai kwa madereva wote nchini kuona umuhimu wa kujisajili ili waweze kutambulika, lakini pia itakuwa rahisi sana katika kusimamia na haki zao na kufanya ufuatiliaji pale ambapo itabidi. Na hili ni kwa ajili ya maslahi ya madereva wetu. Watakapokuwa wamesajiliwa ni rahisi sana kuweza kuwasaidia na kuwatetea pale wanapopata changamoto ndani au nje ya nchi, lakini pia hata katika shughuli zao za kila siku wanapokuwa barabarani. Ndugu wanahabari, kuhusu hoja ya kuitisha vikao vya mahusiano vya wadau, serikali imepokea pia hoja hiyo na tayari imetekelezwa kwa kuitisha vikao vinavyoendelea mpaka hivi sasa. Na aidha itaendelea pia kuitisha vikao hivyo kama sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya kawaida bila kusubiri kuibuka kwa migogoro. Ndugu zangu wa Tanzania, kuhusu swala la madereva kujiunga na vyama vya wafanyakazi pia, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hawana pingamizi na swala hili la kuwa ni la hiari kwa wafanyakazi na pia ni moja ya haki za msingi kwa mujibu wa sheria. Hivyo vimeombwa vyama vya wafanyakazi kuwahamasisha madereva kujiunga na vyama hivyo na kuhakikisha wanaunda matawi katika maeneo yao ya kazi. Aidha, serikali itaendelea kutoa elimu kwa madereva na wamiliki juu ya umuhimu wa wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania, kuhusu mabasi ya abiria kuingia kila kituo kwa safari za mikoani, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameendelea kuziomba mamlaka za serikali zinazohusika kuona namna bora ya kushughulikia swala hili na kulipatia ufumbuzi wa kudumu. Serikali inaendelea kulifanyia kazi swala hili na kuzingatia taratibu zilizopo kwa kuzingatia mazingira ya ufanyaji biashara. Ndugu wa Tanzania, kuhusu maafisa rasilimali watu na maafisa mahusiano kutotimiza wajibu wao, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameona umuhimu wa kuwa na maafisa rasilimali watu katika maeneo yao ya kazi. Aidha, watahakikisha wanawapa elimu ya sheria za kazi na kuhakikisha wanakuwa na sera za ajira. Aidha, serikali itaandaa utaratibu wa kutoa elimu kwa wamiliki na waajiri wote wa sekta ya usafirishaji ili kukuza uelewa katika swala hili na namna itakavyoonekana inafaa, ili kuweza kuhakikisha wale HRs, kwa maana ya afisa rasilimali watu, wawe na uelewa wa kutosha juu ya haki, wajibu na stahiki za wafanyakazi, ili wasionewe na waajiri wala waajiri wasiwaonee wafanyakazi wao. Hii tunaweka msingi huo na kwamba tutakuwa tunafanya mapitio katika kufanya inspection. Pia tutahitaji kujua kama maafisa rasilimali watu kweli wana weledi wa kutosha katika kusimamia sheria za kazi, lakini pia haki za wafanyakazi na ikibalance pia pamoja na haki za waajiri. Ndugu wanahabari, pamoja na hatua zilizoendelea kuchukuliwa, ni wasihi viongozi wa vyama vya wafanyakazi wazingatie utaratibu uliowekwa kisheria katika kuitisha migomo ya wafanyakazi. Aidha, nitoe rai kwa madereva wasio wanachama wa vyama vya wafanyakazi kuacha kutumia njia zisizo halali kisheria kuanzisha ama kuchochea migomo, kwani kufanya hivyo ni uvunjifu wa sheria za nchi. Na hapa niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini pia madereva na hata pia waajiri, kwa maeneo ambayo wamekuwa wakichochea na kutaka kuhamasisha migomo, niwaombe sana, kuna taratibu katika nchi hii. Nchi yoyote ina utaratibu wake. Migomo ipo kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Sasa ili uweze kugoma lazima uwe na mkataba unaokuelekeza kwamba haki zako ni zipi, lakini zaidi katika sheria inaelekeza kuna utaratibu wa kufuata kuelekea mgomo. Kama changamoto zako umekwisha kuziwasilisha kwa mwajiri hajazielewa, kuna chama cha wafanyakazi. Chama cha wafanyakazi kama hakipo, basi kuna maafisa kazi katika kila mikoa. Serikali hii ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, imeweka maafisa kazi kila mikoa kuweza kuhakikisha haki za kila mfanyakazi zinalindwa na zinasimamiwa. Kumekuwa na ukaguzi wa kila wakati Wa kuweza kuona namna gani ambavyo sheria za kazi zinalindwa na watu waweze kufanya kazi za staha. Kwa hiyo kabla haujagoma lazima uwe umeshaeleza matatizo yako kwenye ngazi hizo na hatua zinakwenda kuchukuliwa. Na pia kuna vyombo vya kimahakama. Tunayo CMA, Commission for Mediation and Arbitration, ambayo ni tume ya usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi. Nao pia inatoa mwanya na wigo wa kuweza mtu kupeleka malalamiko yake pale. Na pale ambapo imetokea, mara nyingi mmekuwa mkiona mawaziri, naibu waziri, tunatoka hapa na pale tunachukua hatua. Kwa hiyo mpaka kufikia kwenda kusema kwamba tunagoma, maana yake ni kwamba hoja zenu pengine hazijafanyiwa kazi. Lakini kwa vikao vingi ambavyo tumekaa mpaka sasa pamoja na madereva, na vikao vingi ambavyo tumeendelea kukaa na waajiri pamoja na wamiliki, na hatua nyingine taasisi zinazohusika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, lakini pia watu wa LATRA, sambamba nao jeshi la polisi, wizara husika, watu wa fedha, wizara ya mambo ya nje. Vikao vimeendelea na tunaendelea navyo na tunakusudia haya mambo yote kuweza kufanyiwa kazi kwa hatua hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao wanatangaza wajue tu kwamba wako kinyume na utaratibu na kinyume na sheria. Lengo letu sisi ni kuyashughulikia mambo haya na kuweza kuhakikisha yamefanyiwa kazi. Na niwahakikishie madereva na wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hapa nchini kuwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan itaendelea kushirikiana nanyi na kuhakikisha kero na changamoto zinazokabili sekta hii zinapatiwa ufumbuzi wa haraka sana. Na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe na ambayo yanasimamiwa sasa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba haya lazima tuyamalize kwa wakati. Na serikali inatambua kwamba utakapopatiwa ufumbuzi hizi changamoto, unapopatiwa ufumbuzi wa haraka wa kero hizi na changamoto hizi, kutadumisha zaidi na kurudisha nyuma. Tusiposhughulikia changamoto hizi zitarudisha nyuma jitihada zetu zinazofanywa na serikali yetu katika kuhakikisha inaimarisha mahusiano, lakini pia miundombinu ya usafirishaji nchini na kuvutia uwekezaji na kuweka mazingira bora ya ufanyaji biashara hapa nchini. Kama mnavyoweza kuona jitihada za serikali ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo mengi, tumeingiza sana sasa hivi swala la uwekezaji, amesisitiza, tumefanya mabadiliko mengi ya sheria. Mizigo mingi sasa hivi inakuja kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam baada ya upanuzi. Tunaona jinsi ambavyo leo mjumuiko wa biashara kwa ujumla katika taifa zima kwenye mikoa imefunguka sasa, biashara, mizigo inapatikana. Sasa tukianza kufanya hivi, wakati mwingine tunachochewa labda pengine na majirani zetu. Tusifanye hivi, tujenge nchi yetu. Na changamoto zote sisi tumekwisha kuzifanyia kazi na zipo ambazo ziko kwenye hatua na tumeshaongeza mpaka hapo ukija kuona katika zile hoja ambazo zilitolewa na madereva na bango kitita hiki hapa. Katika hoja zote ambazo zimetolewa tuko zaidi ya 60% sasa ya utekelezaji wa hoja ambazo zimetolewa na madereva. Kwa hiyo sasa katika zaidi ya 60% na nyingine ambazo tunaenda kuwajumuisha, na sasa hapa ninapozungumza nimemwagiza katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu Profesa Jamal Katundu aende pale Tunduma ambapo pamelalamikiwa sana katika mpaka wetu wa Tanzania na kwenda Zambia, akakutane na madereva, lakini pia watafanya pamoja na kwa kushirikiana na ngazi ya mkoa na wilaya, lakini pia taasisi zote pamoja na wizara nyingine, ili kwenda kusikiliza na kutatua changamoto zilizopo pale, kwa sababu kwenye maeneo mengi ukiangalia eneo linalolalamikiwa sana lililoelekezewa malalamiko ni katika mpaka wetu huo wa kwenda nchi jirani ya Zambia pale Tunduma. Kwa hiyo shughuli hivi ninavyozungumza sasa hivi amekwisha kuanza safari kwenda, na watakuwa na kikao siku ya kesho kuweza kuhakikisha, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya mwendelezo wa utatuzi wa changamoto hizi ambazo zimekuwa zikifanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe sana madereva, lakini pia wamiliki kwa pamoja na upande wa serikali tushirikiane katika kutatua changamoto hizi, kwa sababu kwa sehemu kubwa tumeona nyingi tayari zimekwisha kuanza kufanyiwa. Zilikuwa ni masuala ya uelewa, kulikuwa kuna changamoto za masuala ya kisheria, na tayari serikali hii imekwisha kuyafanyia kazi. Utaweza kuona hata leo full bench ya ofisi ya waziri mkuu iko hapa kushughulikia swala hili hili. Lakini pia sisi wenyewe umeona kwamba tunaendelea na vikao kuweza kuhakikisha jambo hili linatamatishwa vizuri.
Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, jambo hili tunalifanyia kazi. Niwaepushe tu na kuwatahadharisha kwa wale ambao wapo watu ambao hupenda labda pengine kuona tu mambo yanaenda tofauti ndivyo sivyo. Viongozi wa vyama vya madereva tumekutana nao, lakini pia tumeendelea kuwa na vikao vya kwetu sisi. Kuna maeneo mengine ambayo yameelezwa ya kuhusiana na wizara mbalimbali, hata mambo ya nje, kuona namna gani. Kuna wakati mwingine madereva walikuwa wakipata shida wakiwa nchi za nje huko. Balozi zetu zimekwisha elekezwa kwa maelekezo mahususi kwamba mabalozi wetu walio katika kila nchi waweze kuwasaidia Watanzania wanapopata changamoto, na wamekuwa wameendelea kufanya hivyo. Lakini pia hata kwenye mambo mengine inapotokea ugonjwa au vifo, ni waombe madereva tuende kwenye balozi zetu tukatoe taarifa hizo ili serikali yetu ichukue hatua mara moja. Kwa hiyo kwa jambo hili kwa kweli tumedhamiria kuweza kuhakikisha changamoto hizi zinakwisha na kutengeneza mifumo mizuri zaidi ya kuwasaidia madereva wetu ambao wanatusaidia katika ujenzi wa uchumi. Sambamba na hilo pia wamiliki na waajiri waendelee kuzingatia sheria za nchi na taratibu za nchi. Sisi tuko tayari muda wowote ambapo mtatuhitaji kuweza kushughulika na masuala haya, tufikishiwe taarifa. Nawashukuru sana baada ya kunisikiliza, asanteni. Basi tuendelee kushughulikia mambo haya kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu na ujenzi wa uchumi wa nchi yetu Tanzania. Oye! Mungu awabariki sana.